Mheshimiwa Makamu wa Rais, kiwanda hiki kina faida kubwa. Moja, wenzetu hawa wa Jumuiya ya Umoja wa Ulaya wamefanya kazi kubwa kwanza ya kutujengea masoko huko. Liko soko kubwa sana la mazao ukienda Busokelo na Rungwe, lakini pia ukienda Mbarali pale kuna ghala kubwa la vitunguu ambapo vitunguu vilikuwa vinaharibika, sasa hivi vinahifadhiwa zaidi ya tani 600 kwa wakati mmoja. Maanake wananchi wanaweza kuweka vitunguu, baadaye wanaweza kuvisafirisha kupeleka maeneo mbalimbali nchini. Lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, sisi wana Mbeya tunashukuru sana mashirikiano ambayo kati ya nchi ya Tanzania na Jumuiya ya Umoja wa Ulaya, kwa sababu mashirikiano haya ndio yamepelekea upatikanaji wa ufadhili wa ujenzi wa kiwanda hiki leo tunakuja kukizindua. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kiwanda hiki ni kiwanda cha kwanza Tanzania Industrial Park ya mazao ya mboga mboga na matunda. Kipo hapa jiji la Mbeya. Kwa kweli tunashukuru sana. Lakini faida iliyopo, Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, utufikishie salamu kwake, kwa sababu baada ya kutoa mbolea ya ruzuku zaidi ya bilioni 150 kupitia Wizara ya Kilimo, tumezalisha kwa wingi. Baadaye akaweka mashirikiano kati ya Umoja wa Ulaya na Tanzania, tukajengewa kiwanda hiki. Kwa value chain yake imeendelezwa vizuri kutoka shambani mpaka tunafika kwenye kiwanda, na wananchi wale wameshuhudia wanasafirisha mazao haya kupeleka nchi mbalimbali duniani. Kwa kweli Mheshimiwa Makamu wa Rais, sisi hatuna cha kuwalipa. Wewe mwenyewe ukitusimamia kwa ushirikiano mkubwa na Wizara ya Kilimo, Wizara ya Viwanda na Biashara pamoja na Jumuiya ya Umoja wa Ulaya. Kwa hakika sisi tunashukuru sana kwa mashirikiano haya. La mwisho, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kulikuwa na changamoto hapa ya TBS, tumeifanyia kazi sana na tumeshirikiana vizuri na wenzetu wa TBS, ikiwemo kuja kukagua hizi bidhaa na kuweza kupata nembo, lakini bado haitoshi. Tunaendelea kushirikiana nao, tunaendelea kuwasisitiza waje wakague bidhaa za wananchi wetu ili tuweze kuziuza maeneo mbalimbali. Na uwepo wa ndege ya mizigo pale uwanja wa ndege wa Mbeya ulioko Mbeya, maana inaleta shida kidogo. Uwanja wa ndege wa Songwe ulioko mkoani Mbeya. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunalazimika kusema uwanja wa ndege wa Songwe ulioko mkoani Mbeya ili tuweze kujulikana kwamba uwanja huu uko mkoani Mbeya, kwa sababu hata Songwe nao ukijenga uwanja wao utaitwa uwanja wa Songwe. Kwa hiyo na sisi tunasema kwamba uwanja wa ndege wa Mbeya. Kwa hiyo uwanja ule pamoja na kuletea ile ndege ya mizigo ambayo itakuwa inatua kiwanja kimojawapo ni uwanja wa ndege ulioko hapa Mbeya, maana yake ni kwamba mazao ya parachichi tunazalisha zaidi ya tani 40,000 kwa mwaka. Maana yake ni kwamba tutasafirisha kupitia uwanja ule ulioko pale Mbeya. Lakini pia Mheshimiwa Rais ametoa zaidi ya bilioni 32 kuimarisha ule uwanja. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hivi sasa tuna terminal building pale nzuri kabisa na tayari tuko kwenye harakati za kujenga cold room kwa ajili ya kuhifadhi maparachichi na bidhaa zingine. Maana yake ni kwamba tunakwenda kutengeneza value chain nzuri kutoka shambani, tayari tuna bilioni 150 na Mbeya peke yake tumetumia zaidi ya bilioni 100. Maana yake unaweza kuona kwamba jinsi ambavyo, maana yake ukichangia ule mchango wa wananchi pamoja na mchango ambao umetolewa kwa fedha za ruzuku. Mheshimiwa Makamu wa Rais, sisi wana Mbeya tumefarijika sana ujio wako na tumefurahi sana ufunguzi wa kiwanda hiki, na tunaamini vijana wengi wanakwenda kupata ajira, hasa kina mama na vijana, lakini pia na kiwanda hiki kimeweza kuajiri zaidi ya watu 200 mpaka 500. Maanake ni kwamba inakwenda kuondoa watoto wa mitaani, inakwenda kuondoa kina mama wasiokuwa na shughuli maalum mitaani, lakini pia tunakwenda kuboresha bidhaa zinakuwa bora zaidi, kama ulivyoona pale asali imetoka iko vizuri, imetokea kwenye kiwanda hiki.